Unajistiri nini? Hii sehemu ya pili jamani. Wewe dada unayeshuti miziki kwenye media, unajishutu umevaa nguo za ndani, halafu eti unakuwa unakuja mbele zetu tu umevaa nguo umejistiri. Umejistiri nini sasa? Si unafiki huo? Halafu mkienda kwenye misiba ya watu eti mnavaa nguo ndefu. Sasa ina maana gani sasa wakati kwenye tunakuangalia, yaani wewe unakuja sehemu yetu tuliokaa, eti wewe ni mtu mzuri, sisi tunachukua simu tunaanza kuangalia kwamba huyu ni fulani, tunakuangalia ulivyovaa nguo za ndani, maumbile yako yanakuja, alafu tukuangalia wewe umevaa kwa kujistiri. Huo si unafiki? Tunakaa na wanafiki. Halafu huyo Mungu ni yupi sasa? Huyo Mungu tunayemsema ni yupi? Huyo Mungu ambaye wewe unamhubiri umevua nguo, uko uchi, uko nguo za ndani, ni Mungu yupi? Huyo Mungu unayemsifu kwamba amekupa kila kitu uko uchi ni Mungu yupi? Wakristo tujihadhari. Maana kwa sasa hivi madhehebu yanayotumia jina la Yesu Kristo wanasapoti ushoga, madhehebu mengi sana. Madhehebu sio Wakristo. Maana wangekuwa Wakristo wasingejiita madhehebu yao majina madhehebu yao, wangejiita Wakristo. Leo hebu angalia wachungaji hao hao wanawaruhusu watu waangalie mipira na wao wenyewe wanaangalia mipira. Siku ambako eti wanakaa wanaleta wale watu eti njoo tufanye ibada, wanaanza kusema watu wameenda kwenye mipira. Wanaacha kuja kusikiza maneno ya Mungu. Sasa wewe uliwaambia waende kuangalia mpira na kule ndo wanapata furaha kuliko wewe. Wewe unakamua sadaka huko. Wewe unawakamua sadaka ya fungu la 10, sadaka la familia, sadaka la ujenzi, sadaka ya mchungaji, eh? Sadaka ya zambi, sadaka tano. Na kule kwenye mpira anatoa shilingi 500, anapata burudani, anasuzika, timu yake imeshinda. Wapi aende? Sasa nenda kwenye mpira, wewe huku unamkamua hela, halafu ujenzi wa hospitali, ujenzi wa shule, sadaka ya fungu la 10, sadaka ya familia na sadaka ya mchungaji. Sadaka tano zote. Halafu kule anaenda kutoa 500, anapata furaha ya moyo, timu yake imeshinda. Hivi anaenda wapi? Yaya, akishatoa hizo sadaka zote, akitoa sadaka zote hizo, akitimiza vigezo vyote, na kwa mwaka kaja siku zote, atakuwa kama wewe, atamiliki gari kama wewe, ambako wewe wenzako wanakuchangia hela, wanakununulia V8, wanakuchangia hela, wanakujengea nyumba ya milioni 30, halafu yule mwenzako hata nyumba ya milioni 1 hana. Amejenga nyumba ya matope, nyumba ya udongo, amepambana tu mwenyewe amejenga nyumba yake, hata pikipiki hana. Halafu unasema eti wewe umebarikiwa. Wewe umebarikiwa, umechangiwa. Tuwe wa kweli. Basi waacheni watu waende kwenye starehe zao, msiwaseme. Maana nyinyi wachungaji ndio mnao support watu waangalie mipira. Nyinyi wachungaji ndio mnao support watu waangalie muziki, kwa sababu hata nyinyi wenyewe mnaangalia Bongo Flava. Sasa wewe mchungaji, tuje kweli swali la uzushi. Tuseme la uzushi. Mchungaji amekaa kwenye kanisa lake anahubiri. Watu sasa hivi wanatembea uchi. Watu sasa hivi hawana maadili. Watu sasa hivi hawaogopi hata utupu wao kuonyesha. Halafu hawa hao wachungaji na watoto wao wako wanaangalia Bongo Flava ndani mwao. Kila anachokihubiri na kila anachokiangalia kina utofauti gani? Maana wale unaowaangalia kwenye muziki, kwa kuwa wewe unazidi kuangalia na unaenda kubana zile CD zao, ile muziki yao unaenda kuiweka kwenye flash, wao unawapa kipato, wanazidi kutoa nyimbo zingine zaidi ya zile. Kwamba umependa ndio maana unaiangalia. Kwa hiyo wanapata pesa za kufanya kitu kingine, tukio lingine la kuendelea kuonyesha maumbile yao na kuzidi kuharibu dunia. Halafu wewe kwa unafiki unaanza kuhubiri eti watu wanatembea uchi, mbona unaangalia? Wewe mbona mwenyewe ni mshabiki wa Bongo Flava? Mbona kwenye sherehe zenu ukienda kwenye sherehe sijui ya ubarikio wanapiga Bongo Flava, watoto wanacheza hao hao wa Kristo. Ukija kwenye sherehe wanacheza Bongo Flava, hao hao wa Kristo. Sasa nyinyi tuwasaidieje? Mnafundishwa kitu gani kwa mnachofundishwa? Na mbona mnawanafikia watu? Yaani mnawasema watu kwa nje alafu huku mnawashabikia. Huo ni unafiki. Kujifanya huko safi wakati sio safi. Tuwe wa kweli. Bongo Flava kama Mkristo anayemwamini Yesu haifai. Maana Biblia inasemaje hapa? Kama Mkristo kusikiliza Bongo Flava na kuangalia Bongo Flava haifai. Hapa Biblia inasemaje hapa? Kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza. Biblia hapa inasema Wathesalonike wa kwanza 4:3 inasema, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Mkristo ameambiwa mwili wake auweke kwenye utakatifu na heshima, sio kama mataifa wasiomjua Mungu. Leo mchungaji anawaambia eti watu wanavaa utupu, alafu yeye mwenyewe ndio shabiki wa kuangalia hizo nguo za utupu. Tubadilike. Tubadilike. Ndio maana leo madhehebu mengi wanasema Mungu wetu sisi haangalii mwili. Kwa wale watu wa makahaba wanaovaa uchi wanaenda kusali kwenye makanisa yao, wanatoa sadaka, wanatoa fungu la kumi, kwa sababu kule ndio wanaposapotiwa yale mambo wanayoyafanya. Zile nguo wanazovaa wanasapotiwa kwamba sio dhambi. Kwa hiyo anaendelea kuwa kahaba, anaendelea kuharibu watu kwa kuvaa nguo za utupu na kutembea uchi kwa sababu mchungaji kasema. Ndio maana huwa tunasema makanisa mengi na madhehebu mengi ni makanisa ya mpinga Kristo, hayakubali Biblia. Hebu angalia hapa kwenye Ufunuo 16:15. Ufunuo 16:15 inasema, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake asiende uchi, hata watu wakaone aibu yake. Leo mchungaji anatumia neno lake la huyo Mungu wake anayemtuma kwamba Mungu haangalii mavazi, wewe njoo hata kama ukiwa uchi. Na huku Yesu anasema, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake asiende uchi, hata watu wakaone aibu yake. Leo sisi tunasoma Biblia, tunafundisha watu wawe na maadili, wawe na tabia njema. Wachungaji wanakuambia hao ni wapinga Kristo. Wewe ambaye sio mpinga Kristo unawaambia watu watembee uchi. Sasa dunia inaenda wapi? Dunia inaenda wapi? Tunaanza kuhubiri injili za Wakenya za kuchanganyikiwa. Wakenya wenyewe kwenye injili wameshachanganyikiwa. Wao wanaamini tu kwamba kwenda kanisani kutoa sadaka ndio kila kitu, wakati ni wachafu kwa tabia ipo walionayo. Msipobadilika Wakenya, na nyinyi niwaambie, msipobadilika Wakenya, mambo mengi sana yatatokea mabaya. Nchi yenu itavurugwa. Huwezi kupata haki unayoitaka wewe kwa kumwaga damu. Huwezi kupata haki wewe kwa kuharibu mali ya mtu, isipokuwa tu kama ni Mkristo. Tenda mema. Ukifa katika Kristo heri, usipokufa Kristo akija heri. Huharibu mali ya mtu, maana ni dhambi kufanya tukio lolote ambalo sio la kwako. Kama wewe ni mwanasiasa, kana mwanasiasa. Huku kwenye Biblia kukuhusu. Huku kwenye Biblia kuna watu wake. Na mwanasiasa tungekuwa mwanasiasa ni mchungaji. Biblia inasema wasameheni watu makosa yenu. Serikali yenyewe inakufunga. Huku unasema usamehe. Biblia inasema kupigia shavu la huku mgeuzie la huku. Huku Torati inasema jino kwa jino, Agano Jipya inasema mgeuzie na huku, biashara ishe, msigombane. Haya, utafuata kipi? Sheria, serikali ipo kwa ajili ya kuongoza watu wakae katika mistari wanaoitaka wao. Biblia ipo inataka mwanadamu aache dhambi, aache matendo maovu ili aweze kupata uzima wa milele. Kwa hiyo ni njia mbili tofauti. Ukiwa Mkristo, fuata sheria za Kristo. Ukiwa mtu wa serikali, fuata sheria za serikali. Hivi vitu haviingiliani. Watu wanapenda sana kukosoa serikali na ni wachungaji. Halafu wao ukiwakosoa wanakuambia huyu ni nabii wa uongo, amechanganyikiwa. Tunakwenda wapi? Haya maonyo yote wanayakataa kwa sababu hawa watu hawataki haki. Biblia ipo kwa ajili ya kutuadibisha katika haki. Tuangalie kipande kifuatacho.